Ja, umwambie kwamba mama, ulichokifanya sio. Watu wakasema hapana.
Mm.
Sio kwamba sijakuja hapa, nimekuja mimi muda hapa. Shughuli ndio hiyo. Kwa hapa mimi ndio nimetoka, nimekaa na wenzangu huko tunajadiliana, je, tutafanyaje tumzike huyu mtoto? Haya, tunazungumza upande wa ndugu, ndugu hawapo. Na ndugu nimesikia kwamba wana msiba huko kijijini. Na pia wakati baba yao alikufa, baba yao na mtoto huyo,
Mm.
yule mama alijibu kauli ambazo sio.
Mm.
Kwa sababu kwanza mimi sina muda wa kusema mtu aje hapa kuwasaidia watoto, nitawalea mimi mwenyewe. Wakati mtoto anaugua, anauguzwa, niliko Dar es Salaam huko, hakuna aliyenisaidia chochote. Lakini tulijibu kwamba kwani yeye ndiye alikuwa anamuuguza.
Mm.
Mm. Mm.
Lakini sasa alijibu hivyo. Kwa ndio hivyo. Kwa majirani hapa tumekaa nao hapa, tumejaribu kuzungumza nao hapa. Sijui sasa kama watatusaidiaje. Mimi nipo hapa, nitatafuta vijana, tutachimba kaburi kama itawezekana kuzika.
Mwenyekiti, nakuomba mimi hapa. Ongea na wananchi waje wamstiri Vero.
Mm. Mm.
Wanistiri mimi hapa.
Yaani wasimwangalie mama Vero, wamwangalie mtoto kama mtoto.
Sio mama Vero. Yaani usimwangalie mama Vero, wanistiri mimi.
Mm.
Mimi nitaomba watu, tutanunua jeneza, tutahangaika na vitu vingine. Ila wanistiri tu mimi, niliyetoka mbali.
Sawa. Sawa.
Eh, kweli.
Nimetoka mbali mno
Mm.
Ndio.
kuja hapa. Niombe kwa wananchi.
Najua na wewe mwenyewe msaada wako naujua tu.
Mm.
Wanistirie tu Vero.
Umefanya kazi sana kupitia mtoto huyu.
Wasimwangalie mama Vero mwenyekiti, wamstiri Vero,
Naomba tu wanisaidie kumstiri Vero. Niliyoyakuta
Sawa.
Mm.
hospitalini ni makubwa zaidi ya haya yalikuwa hapa nyumbani.
Mm.
Ndio.
Lakini nimevumilia. Leo mtoto amefariki na wananchi nao wote wasuse jamani.
Ndio. Ndio.
Mama huyo ana kauli chafu sio hapa. Kuanzia Muhimbili, kuanzia hapo alipolazwa mpaka na huko nyumbani.
Sawa. Ndio. Sawa.
Naomba ongea na wananchi wanistiri mimi.
Nitazungumza nao.
Wanifichie mimi aibu yangu.
Hamna shida, nitaongea.
Nikaandae mwili uje na kuomba mwenyekiti.
Sawa, nimeshakusikia. Sasa lingine ni hili. Unasema jeneza inapatikana.
Eh, jeneza itapatikana,
Nitapatikana.
Masuala ya chakula labda. Na sisi ni masuala ya chakula.
Naenda kuwaomba watu. Yaani mwenyekiti, mimi naenda kuomba watu kila kitu. Wananchi wanistiri tu, watakuja kumwombea tu Vero hapa nyumbani.
tutajitahidi.
Wanistiri hata kunisaidia kupika, mimi ni mgeni kwenye huu mji.
Sawa sawa. Nzuri ni hivyo, hamna shida.
Hivi mtoto alikuwa anasali wapi?
Sijui.
Au alimfuata mama yake?
Si hatujui.
Sasa tunafanyaje mwenyekiti? Mtoto atazikwa bila kusaliwa?
Sasa ndio hivyo. Unaona? Mimi nimekuja hapa, tumekuja na viongozi wa serikali hapa kabla ya huyu. Tumekaa tukazungumza hili swala. Je, huyu mtoto tunafanyaje? Nikawa nimeenda mjini mimi kwa mkuu wa wilaya kumuomba kwamba huyu mtoto alikuwa Dar es Salaam, sasa anarudi. Tuseme kama mama yake amemtelekeza. Yaani tufanye kama alimtelekeza.
Mm.
Kwa hiyo tukajaribu kuongea nao kule, wakasema kwamba inabidi sasa tufanye mawasiliano, waendelee kuwatunza hao. Hivi ilikuwa sio muda mrefu wangekuja hapa kwa ajili ya msaada wa hao watoto. Sisi tunaenda tukazungumza kwamba sasa mama yao alishakimbia yuko Rukwa. Tulimpigia simu tukamwambia mama, hebu rudi. Akasema ah, sasa nikirudi watoto watakuja kula nini?
Na ndio jibu alonipa na mimi,
Nikirudi watoto watakuja kula.
na ndio alivyoniambia mimi.
Yaani faraja ya mtoto, mtoto anapomuona mama yake karibu ni faraja tosha. Si ndio hivyo?
Mm.
Ndio.
Lakini sasa kulingana na mazingira, juzi nimekuja nikamwangalia mtoto jinsi alivyobadilika. Ilikuwa Jumamosi. Nikamwangalia vile mtoto ameshakuwa mweupe. Nikasema hapa hapana. Ndio wana baadhi ya majirani hapo wakampigia simu, hebu rudi mara moja. Si ndio alikuja Jumapili?
Usiku usiku, eh, kwa sababu hela nilitumiwa mimi.
Alikuja usiku wakati sisi tumeshatuma na hela kabisa mpaka ya vyakula na kila kitu. Huyu dada ndo alikuwa ananisaidia. Na kabla ya hiyo Jumamosi tulikuwa tushatuma hela nyingine tena ya vifaa vya mtoto vya kufanyiwa dressing na kila kitu.
Eh, ya mtoto.
Zilikuwa zinamfikia yeye.
Mm.
Hapana, nilikuwa namtumia huyo dada.
Na zilikuwa zinanifikia mimi.
Ya kwanza tulimtumia Vero mwenyewe kwa sababu kuna simu alitumia kupiga. Tukawa tumemtumia yeye mara ya kwanza. Mara ya pili sasa nikamtuma udada, baadaye nikaona hata nikimtumia Vero haziwezi kumsaidia kwa sababu hawezi kutembea. Nikampigia udada ndo akaja. Nikamtumia hela nikamwambiaje, kafunge stoku ya vyakula, mnunulie na vifaa vya dressing, mimi niko Mwanza. Nikitoka nakuja.
Sawa.
Usiku huo huo akanipigia udada akaniambia hali ya Vero imebadilika, nampeleka hospitali. Mama yake yuko hapa, anasema mama yake kapigiwa simu usiku huu ndo amekuja.
Sawa.
Baada ya kuambia mtoto hali ni mbaya yuko hospitali ndo amekuja.
Hali ni mbaya.
Umeona? Kwa hiyo mawasiliano yote pale hospitalini, dawa, kila kitu nilikuwa nahudumia mimi kwa kupitia huyu dada.
Kila kitu. Eh, mm.
Asante. Sawa.
Kwa yani zile hela alituma kwa lengo ninunue vyakula ili vije hapa.
Hela nilikuwa nimetuma.
Kwa hiyo ikabidi zile hela zifanyeje zitumike hospitalini.
Kwenye matibabu. Sawa sawa.
Mm.
Yaani niombe tu kumstiri, tatizo hamna.
Tutashirikiana tu.
Naomba nitie tu
Ila sasa tujue anasali wapi.
Wasikatae, mwangalie mtoto. Tungejua anakosali.
Wewe si rafiki yake na mama Vero?
Anasali wapi? Mamake angekuja.